Yake na mwili wake kwa ajili ya watu wake hapa kwenye madhabahu haya, madhabahu ya Nairobi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mate haipigi. Kuingia kipindi kingine masaa haya tuweze kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo ni uhai wake moja kwa moja. Amen.
Amen.
Yeye ndiyo peana, yeye ndiyo huandaa, yeye ndiyo huandaa, na akaniambia ni mara moja kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara moja kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kote kote Yesu ndiye anayeandaa. Haifanyiki popote pale, ni mahali Mungu wako, sababu yeye ndio huandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awatie watu wake walio na magonjwa wapone, awapatie mwili wake na damu yake iondoe uchafu na iondoe laana zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani sana niweze kuziombea hizi, ni kwa ajili tuweze kutumia kwa ajili Kristo Yesu ndiye yake na mwili wake, na ndipo useme ya kwamba jamani, hapa hizi ni vyombo vya Mungu, vyombo vya Mungu madhabahuni pake, prayer cloth ni zake, ni za Mungu kwenye madhabahu haya, ziko hai vile vile. Living water iko pale, ni ya Mungu, ni ya madhabahu haya. Wengine wakiona hii inawatatanisha. Hii ni ya hii madhabahu. Amen. Iko na red kama hujui tofauti. Amen.
Amen.
Hii vitu iko red. Nini yake iko red? Ukiangalia kitu ni red. Amen.
Amen.
Iko sawa na hii kitu. Amen.
Amen.
Si mimi, ni ya Mungu. Maana yake naijua mimi. Wewe pata yako, utapata wapi? Hapa tu, hapa tu ndio inapatikana na hakuna kwingine. Amen. Kuna mahali tulienda tukitafuta hizi chupa, karibu tushikwe.
Amen.
Kwa nini? Watu walienda na deni ya watu. Amen.
Amen.
Hii inaitwa Nairobi Altar. Amen.
Amen.
Haina uhusiano. Asiwezi.
Amen.
Amen. Ziko hai, zinaponya, zinafungua, zinatenda matendo ya ajabu. Ukiwa nazo kwa nyumba yako, ukiwa nazo zitakusaidia sana. Ni vyombo vya madhabahu na viko na nguvu, inatoshana vile vile na vile madhabahu inavyotoshana. Amen. They are above only, they have above only star.
Amen.
Amen. They are above only power, inatoshana na nguvu na madhabahu.
Amen.
Hizi vyombo vyote viwili. Amen.
Amen.
Vyombo vya madhabahu haya ni hizo, hakuna zingine Mungu ameniambia niandae, ni hizo. Amen.
Amen.
Living water, Nairobi Altar iko na living water vile vile la Nairobi Altar iko na prayer cloth yake. Hata uzuri imeandikwa tu vizuri, na ukiipata imeandikwa vizuri. Newlife Church Nairobi Altar hapa katikati Kitengela, prayer cloth iko hai. Unaweza ziwe itakutendea makuu, itakupeleka kazini, itaua mchawi wa kwako, itafanya mchanga wa shamba yako ambao huwa unatoa mazao utoe mazao, itaupa uhai moja kwa moja, ziko hai tu.
Amen.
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 Hata kama nafasi inaweza kuombea damu ya Yesu Kristo tuweze kutumia kwa ajili ya masaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu nakushukuru ni kwa ajili wewe ni Mungu, ibada hizi ni zako, e Mfalme. Yesu wangu, napotazama Bwana Yesu hapa sioni divai. Ninaona Mungu mwenye nguvu zote, naona tu nguvu zako ambazo zimejaa, zimefurika. Bwana Yesu, ninaona vile Bwana Yesu ambapo umeweka ndani yayo hii divai. Yesu wangu, naona damu iliyo hai. Bwana Yesu, naona kupona viungo vipya ndani ya miili ya watu. Naona watoto Bwana Yesu ndani yake. Ninaona Bwana Yesu mfalme, nyota nzuri kwa masomo za watoto. Ninaona Bwana Yesu ule mtakatifu, ufanisi na utajiri. Mali Bwana Yesu, nyota ya utajiri. Tele nyota ya ufanisi. E Kristo. Natazama Bwana Yesu, naona Bwana Yesu watu wako wakibarikiwa baraka zako za kipekee. Bwana Yesu, tayari umeweka nguvu zako tele mwenyewe. Bwana Yesu, atakayehusika unamfungua yeye tu, aliye na umbali, Yesu wangu, asiyefika, ambaye hajafika kwenye madhabahu, aliye mbali, Bwana Yesu, na kuweza kuhusika hata aliko, Bwana Yesu atafunguliwa pale pale alipo. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. Uliniambia kwamba una umbali, wabariki wote Bwana Yesu, wote wakafungue tunapohusika. Yesu wangu, anapotazama sioni mkate, naona Bwana Yesu vipande vipande vya nyama ya mwili wako viko hai vinapumua. Bwana Yesu, meweka nyota nzuri ndani yake, nyota ya bafuni Bwana Yesu, kwenye vipande hivi vya nyama mwili wako. Yesu wangu, tunapohusika tufanane na wewe. E Kristo, ghafla ponya, komboa, weka watu wako huru tunapohusika. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, naomba na kuzibariki tena tunapohusika. In Jesus mighty name.
Kutufungua,
Inaweza mambo yote.
Inaweza kuturejesha,
Inaweza mambo yote.
Inaondoa laana,
Inaweza mambo yote.
Inaondoa mauti, Na damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini sote tumepata. Naamini sote tumepata. Natamani nisome nami, fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 26. Matthew 26 and verse 26. Matthew 26, 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed, and broke it, and gave it unto the disciples, saying, "Take it, this is my body." Inua huo mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama kipande cha nyama ya mwili wako kiko na uhai wako. Bwana Yesu, kiko na utajiri, ufanisi, uhai. Yesu wangu, tunapohusika kwa kuumega mwili wako huu, tufanane na wewe vile ulivyo. Mwili wako Bwana Yesu huwa una mauti, mauti ing'olewe. Hauna laana zote, ikang'oe laana. Hauna Bwana Yesu magonjwa yote yakatoweke. Hauna ndoto chafu, ndoto chafu Bwana Yesu zikang'olewe zote, madhabahu yake yote ikavunjwe. Wewe Yesu, tunapohusika kwa ajili Bwana Yesu ya kuumega mwili wako huu, tufanane na wewe moja kwa moja. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako. E Mfalme, tenda ghafla na ianze kazi tunapohusika. In Jesus' mighty name. Bwana Yesu, naomba kubariki tena. Amen. Usikate. Tumia hicho kipande cha nyama ya Yesu. Verse 7 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Inua hicho kikombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imejaa nguvu tele nyingi sana. Bwana Yesu, tazama, ni uhai wako moja kwa moja ndani ya kikombe hiki. Mfalme Yesu, tunapohusika, uhai uingia ndani yetu moja kwa moja. Bwana Yesu, utafute magonjwa yote uondoe, weka uhai kwenye viungo, weka uhai kwenye mifupa ya watu, weka uhai kwenye nafsi, weka uhai Bwana Yesu kwa chochote ambacho kimekosa uhai katika biashara na mapato ya watu wako. Weka uhai e Mfalme, tunapohusika kwa damu yako chini ya mwili wako. Bwana Yesu, tunapohusika tufanane na wewe vile ulivyo katika jina lako kuu. Bwana Yesu, naomba kibariki tena. Amen. Usikate. Tuombe. Bwana Yesu.
Mwenyewe. Ni uhai wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya neema tu Yesu akatuwezesha, na ikiwa amekuwezesha ukatoka ambako uliko ukafika uzike, neema ya Yesu Kristo iwe ndani yako pia kimaajabu, akubadili mwenyewe kupitia kwa damu yake na mwili wake. Ni kwa neema, neema ya Yesu, kwa neema tunapona, tunaishi kwa neema. Nimeona hii neema, nimeishuhudia neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neema tu ya Yesu Kristo ikutosha. Amen.
Amen.
Inatosha neema.
Amen.
Hauwezi chochote. Yesu ndiye huneemesha watu wake.
Amen. Amen.
Amen. Simama kwa miguu yako. Popote pale ulipo, simama kwa miguu yako. Na urudie maneno yako kinywa chako. Kuna watu wanaokupatiwa macho mengine na Yesu leo hii.
Amen.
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 Kuna watu ambao wanaenda kufunguliwa macho, kupewa macho mengine na Mungu kupitia kwa damu yake na mwili wake.
Amen. Amen.
Nilisema niambie hivi. Kuna nyota ziko ndani ya watu na hazifanyi kazi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna nyota zitafunguka.
Amen.
Amen. Kuna watu ambao maisha yatachukua mkondo mwingine mpya mara ghafla tu tunapoanza kuomba.
Amen.
Piga.
Amen.
Kuna watu watafunguliwa kiwango cha ajabu.
Amen.
Ulikuwa unaota ndoto, utaanza kuona maono
Amen.
kuanzia sasa hivi.
Amen.
Inua mikono yako yote miwili juu na unyenyekee mbele za Yesu na mwambie Yesu Kristo yote. Rudia maneno haya kwa kinywa chako, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu. Bwana Yesu, mbele zako, mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike kitabu cha uzima.
Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru.
Leo, leo, leo,
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, chochote ndani yangu kisicho chako king'olewe, sema kiuliwe na nguvu zake zote na madhabahu yake yote ivunjwe.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ndani yangu chako Bwana, lewe nguvu zake zote madhabahu yake yote
Mtu wa Mungu, taja chochote kilicho ndani yako unacho unajua ambacho unakipitia, yataja mapito yako, masuala yataondolewa na Yesu kupitia kwa damu yake na mwili wake, in the mighty name of Jesus.
Ing'olewa masahau.
In the mighty name of Jesus, masikini wote waondolewe tena katika jina la Yesu Kristo, na roho ya kufilisika ifanye mavumbi kupitia kwa damu yake na mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Kutojielewa, Yesu Kristo apanguze, asafishe na aweke kuelewa, aweke kuelewa hata tele, aweke kitu chake chema na apande mti mwingine ndani yako. In the mighty name of Jesus. Mizizi inang'olewa, miti inang'olewa na mizizi inakaushwa nyumbani.
Wako. Mti mwingine Yesu akiupanda katikati ya mti na familia yake. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu
Katika jina la Yesu Kristo.
Baba ya damu yako.
Vinywa vinachoachilia maneno machafu na makali, vinyamaze vibakie mavumbi, hizo vinywa vibakie na ugumu, hizo vinywa vibakie na ugumu. Atakaye nena maneno machafu na makali kwa mwana wa madhabahu haya, ni kwa ajili ya yoyote yule anayehusika katika damu ya Yesu na mwili wa Yesu, huyo mtu abakie na ugumu katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, Yesu zidi kutenda kwa utukufu wako. Atenda baba yangu kwa utukufu wako. Anapanda miti mingine katika maisha ya wanadamu, hata kupitia kwa damu yake na mwili wake, hata masaa ya in the mighty name of Jesus. Nguvu za Mungu zimejaa kiwango cha ajabu, zimefurika na mti huu Yesu Kristo ambao upande umejawa na matunda yake, katika jina la Yesu Kristo, na jina ni moja tu. Enda ukabebe familia yenu, beba familia yenu wa kitegemeo, uwe tegemeo katika familia, uwe nyota nzuri, nyota ambayo inategemewa na familia nzima, hata sio familia tu, ukoo kwenu wa kutegemea tu, katika jina la Yesu Kristo. Na huo mti umezingirwa na nguvu za Mungu peke yake mlinzi. Bwana Yesu, kile ambacho umekitenda hapa ni chako cha ajabu cha kutisha. Ee Mfalme, Bwana Yesu, ponya ukikomboa, ukiweka watu wako, ukiondoa usingizi. Bwana Yesu, na ukiweka Yesu wako Roho wako na wewe usiku na mchana. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako, mwanga wako uhai uwe ndani ya watu wako Kristo. Tenda makuu, tenda zaidi ishara na miujiza kwa watu wako, wape jina Yesu wako wakaweze kuwa zaidi ya yote, above all stars in their families, Lord, in Jesus' name. Bwana Yesu anasema ni asante. Vile vile Bwana Yesu ambacho umekifanya, wamepanda mti wako wewe. Yesu wangu, watakaotegemea mti huu ni wengi, sio familia nzima, ni ukoo na hata ni kabila, hata mara nyingine taifa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakasaidie wengi, wakasaidie wengi, ni kwa utukufu wako Yesu. Nasema ni asante kwa ajili ya matendo yako. You have made your people the star above all stars, above all star, Lord. I bless your name, Lord. I thank you and I do worship you for your goodness and for your power, the power of your altar. People of God, I bless you. I bless you, I bless you, I bless you. I bless you. I bless you with the blessings of the altar. I bless you, people of God. I bless you, I bless you. I bless you. I bless you, people of God, with the blessings of this altar. Top times I bless you. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Tukutane hapa siku ya kesho, day 4, kwa ajili ya madhabahu haya, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Day 4, toka uliko kuja na matatizo, Yesu Kristo akuponye, akuweke huru tena wewe, akupe nyota above all star in Jesus' name. Kesho saa 3 tuko hapa kwa ajili hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Karibuni wote.